Jina yangu naitwa Judith Muriungi, kwangu ni hapa Soko Mjinga Kuramawe. Mimi mashinda ile nimepitia, hata sina fensi, unaona fensi hii hakuna, mawe nilikuwa nimeweka lori 5 ndio nijenge, hakuna. Mchanga nilikuwa nimemwaga, kakoto nilikuwa nimemwaga, nyumba zimebomolewa yote, nyumba moja ndio ile ya kijana mkubwa, ya kijana wa pili ilikuwa pale, kitchen yangu ilikuwa pale pamoja na kastoo, akuku ilikuwa pande ile, hakuna kitu nimebaki naye, hata vitu yangu yote ilienda na maji, hakuna kitu nimebaki naye na nyumba na vitu ya watoto yote, hata chakula hakuna, hata viatu, hata chochote, hakuna kitu niko naye. Mimi niko empty. Leo ni siku ya 11 na kimi inachangaa sana kwa sababu mimi najiuliza kweli ningekuwa siko hai, si watu wangekuja kunisika na kuniomboleza. Hakuna kitu nimepata na hakuna msaada wowote nimepata, hata upande wa serikali, hata MCA mwenyewe sijamuona, hakuna usaidizi wote nimepata, ukweli wa Mungu. MCA wangu Waithaka, we mwenyewe unapitia na ngari pale, Sunday nilikuona, ninaona unapita na ngari, lakini hujawahi kuja hapa unione, hata uniambie hata pole. Mimi nauliza niko wapi? Waithaka uko wapi kweli? Wewe ni MCA wangu Waithaka. Ngavana Kayole, nakupenda sana na unanijua. Unanijua sana. Kwanza nikukumbushe wakati wa kampeni tukiwa kwa Kairuthi Gikundi. Mimi nilisimama mbele umati wa watu nikakwambia, ngavana, tutakupitisha na wewe utusaidie sisi akina mama. Sasa ngavana, kweli Kayole, unataka niishe nguvu kabisa 2027, ni nani atasimama na wewe ngavana? Naomba usaidizi wako. Hii nyumba mnaona hapa ilipigwa ikapigwa na hii mawe yote ikaenda naye, alafu nyumba ni upande moja imesimamishwa na miti na mabati ile ilibaki hapo, ndio tunalala. Ni nje, hakuna chochote. Mimi singeomba. Mzee yangu aligonjeka miaka 3 iliisha. Alikuwa driver, amegonjeka miezi 3, miaka 3 sasa. Na mimi niko na watoto, hakuna mtoto ako na kazi. Wengine wamesoma wamemaliza, wengine wawili nataka kupeleka college, ule mdogo alimaliza last year. Sasa mimi hata kukula ni shinda, kila kitu ni shinda. Sasa mimi nataka usaidizi. Hizo siku 11 vile nimesurvive, sababu kitu yote ilienda, hata ile chakula mtu anajiwekea kwa nyumba ni majirani. Majirani mtu anakuja jioni ananiletea kamasiwa, na kwa sababu hata wao ni hasura, wananiletea kamasiwa, mwingine ananiletea unga. Sasa na survive hivyo, mimi nabaki kusukuma sukuma matope, kufanya fanya kazi ile ninaweza nikiwa hapa tu, kwa sababu siwezi toka, kwa sababu nje pande ya mbele hakuna mlango, pande ya nyuma hakujafensiwa, siwezi enda nitoke hapa, nimefungwa kwa sababu kitu ile naye imebaki naye itaenda. Nataka ngavana wangu kwa sababu nampenda ngavana Kayole na ananijua na mimi nampenda kama ngavana yangu. Ngavana, si nijenge ukuta wa mawe, na nilikuwa nimejipanga vile nitaweka ukuta wa mawe, kwa sababu wale walikuwa na ukuta wa mawe kwao hakukubomoka. Mimi ningewekewa ukuta wa mawe na nirudishiwe hii tu nyumba ya watoto, mimi ningetoka kama wengine ni asu tu. Ningewataja. Acha wakae chini. Huwa ntamwire nyana ara tware taraka.